Fungua Biblia yako, itoe huko ulikoificha. Kama ni electronic Bible, then zima tu ile, weka kwenye nani, kwenye airline mode ili watu wasikusumbue, lakini ili uweze kuitumia. Nataka kuzungumza na wewe kama unaandika, kichwa cha somo kinasema nini cha kufanya inapoonekana matatizo au shida zako kuongezeka badala ya kupungua. Yaani nini unatakiwa ufanye? Wote tunafahamu life ina tabia ya kuachilia changamoto katika maisha yetu ya kila siku. Na katika maisha kuna wakati unahisi kana kwamba mambo yanazidi kuwa magumu kuliko ulivyokuwa hapo mwanzo. Yaani badala ya hali kuelekea kwenye unafuu ni kama inazidi kuwa mbaya zaidi. Yaani unahisi, yani it's like I'm trying my best, lakini inaonekana kana kwamba mambo yanakuwa yanazidi kuwa magumu. Yaani ndivyo ilivyo life, huwa na tabia, yaani unahisi kana kwamba mambo yanazidi kuwa magumu. Unaona? Na ziko hata nyakati unaweza ukadhani kuwa ulikuwa na nafuu nyingi sana kabla hujaokoka. Na sasa ni kama vile inaonekana changamoto kwako ni nyingi na zinaongezeka na kama zinazidi kudisturb. Unajua kuna zile siku ambazo ulikuwa hujaokoka katika nyakati za ujinga, au hujui kama kwa, yani mambo ya jehanamu na kwamba hatima yako katika, yani kama vile hadithi fulani. Kwa hiyo Biblia inasema kuna nyakati ulikuwa huru mbali na haki. Unafahamu nyakati hizo? Ulikuwa huru, lakini ulikuwa huru mbali na nini? Na haki. Ndio maandiko yanavyosema. Kama ambavyo sasa hivi tumeokoka tuko huru lakini mbali na dhambi. Unaona? Lakini kuna nyakati ulikuwa huru mbali na haki. Na zile nyakati pia sio mtu asikudanganye. Kulikuwa na burudani fulani, yani kulikuwa na maisha fulani unaishi, unajiishia kwa, yani unajua kule wanasemaga mpira hautoki. Unaona? Yaani hakuna zile za pembeni. Yaani unacheza mpaka yani unajua wenyewe kwa sababu hakuna goli na hakuna zile boundary. Unaona? Unanielewa ninachozungumza? Ngapi unanielewa ninachozungumza? Yaani ukicheza mpira, yani mpira hautoki hata mpaka kwa jirani mnazidi kukabana tu, yani unakwenda nao tu, yani kwa sababu hakuna mipaka. Kule ambako ukitaka kupanda daladala kama unatakiwa kuingia dirishani unaingia dirishani, unakanyaga mtu uingie dirishani, wewe hujui. Yaani hakuna sheria. Yaani kila mmoja anafanya kwa kadiri anavyojiona, anavyoona vema. Unaona? Ukiamua kupiga maji yako unapiga maji mpaka yani unakunywa mpaka yani mpaka unajua unakumbuka kuna wakati watu walikuwa wanashindana kuteremsha zile, ushaona ile chupa ya konyagi imefanya hivi. Watu wanasema tunashindana nani atakayeshusha mikono ya huyu mtu. Watu wanashindana kushusha mikono ya yule mtu namna, na mikono haishuki isipokuwa wewe ndio unashuka. Kwa hiyo kuna wakati unahisi kana kwamba yani nilikuwa kama mbona kama sasa hivi yani kama kibano kimeongezeka, yani kana kwamba mbona mambo ni magumu kuliko nilivyokuwa mara ya kwanza. Unaona? Yaani unahisi lakini usingependa umwambie mtu fulani. Yaani unaona kana kwamba mambo ya jana msitaki kwenda, lakini yani kama vile nimepoteza freedom fulani. Yaani hizo nyakati unadhani kuwa ulikuwa na nafuu nyingi sana kabla ya kuokoka, na sasa ni kana kwamba inaonekana changamoto kwako ni nyingi kuliko nafuu. Kuna mtu anasema, yani mchungaji, hebu malizia hapo. Unasema maana ni kama inafanana kabisa na experience yangu. Yani hebu endelea mchungaji, naona kama nakuelewa. Maana yake huko katika mazingira, mara tatizo hili, mara tatizo lile, mara tabu hii, mara shida hii, yani kana kwamba yani matatizo, yani kama wewe ni kama mtu fulani ana smaku. Yaani ni magnet ambayo ina attract matatizo. Yaani unajikuta kama matatizo, yani ni kama unajua kuta mpaka mtu anaitwa matatizo. Unaitwa changamoto au masumbuko. Unaona giza mpaka wanakuita cha usiku. Yaani ni kama hupati kabisa nafuu. Na ukiangalia wenzio ni kama vile wana furaha tu. Yaani ukiangalia wenzio ni kama wana wachangamfu, wanatabasamu tabasamu tu na mambo yao kama vile yanakuwa mazuri. Ukiangalia yako ni kama yamekwama, hayaendi, na kama unazidi kuwa, yani hali inazidi kuwa mbaya, yani inakuwa mbaya, inakuwa mbaya tena kidogo, mbaya zaidi, Mbaya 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 mbaya, yani kale kahali kana, yani ukiangalia hauoni exit. Unajua kama tungekuwa tuna fursa ya kuwa tuna kila mtu unampa microphone atuambie, bwana, hebu tuambie wiki yako ilikuwaje. Kuna watu wanafikiria, yani mimi naona kama nikinipa mimi itabidi nizungumze na tukimaliza kuzungumza tuondoke, kwa sababu na mambo mengi ya kuzungumza. Watu wana changamoto. Watu wana changamoto. Nakumbuka kuna siku moja nipandaga mtu kijana mmoja wa bajaji. Unajua Dar es Salaam kuna season inakuwaga joto, yani joto mpaka unashindwa kuelewa sijui nifanyeje, maana joto linakera. Ni ile joto iliyopitiliza. Sasa ilikuwa ni joto kweli kweli. Nikapanda bajaji ile panda bajaji nikamwambia, "Da, leo kuna joto." Akasema, "Aisiacha tu, yani maisha yani nashindwa kuelewa." Maana yake yeye hapa alipo kwanza kachelewa kulala, lakini alivyoenda kulala ananiambia yani chumba chake kina feni, alafu ni chumba kimoja, yani feni inazungusha joto mle ndani. Afu akilala mna hii ana sweat, yani akigeuka hivi, yani hajalala. Ameniambia ni sijalala mpaka panapambazuka, sijalala, ni joto. Hapa nilipo sasa nifanyeje? Maana bili ni zinazo na siwezi kusema niendelee kulala, maana yani nashindwa kulala, niende kwa nani? Maana ameenda nyumbani, nyumbani hapakaliki. Unafikiri, unaona? Unajua kuna mtu akienda mahali panaitwa home. Home ni mahali ambapo ni pa amani. Hata ukinyeshewa mvua kama unaenda nyumbani unajikuta kwamba it's okay, maadamu nakwenda nyumbani kila kitu kitakuwa sawa. Kuna mtu mwingine ashindwa kuelewa sasa nyumbani ndio panafanana kama panavuja. Unaona? Kwa hiyo sasa unashindwa kuelewa unaenda wapi. Kwa sababu unaweza kuwa safarini ukanyeshewa mvua, unaona? Kwa sababu uko safarini it's okay. Lakini wewe hauko safarini, ndio uko nyumbani na mvua inakunyeshea. Unaona? Yaani mazingira ni kwamba yani unashindwa kuelewa sijui uyashtaki kwa nani. Mtu mzima unataka kutoa machozi kwa sababu hali haieleweki na mahali hakuna dalili za nafuu. Haya ninayozungumza sio mambo ya kufikirika. Kuna watu wana experience katika maisha yao. Na ndio maana ni vizuri kuwa mtu wa shukrani, kwa sababu wewe unaweza kudhania una changamoto, hujaona changamoto bado. Kuna watu wana changamoto. Kuna watu wana changamoto. Wewe unaweza kuwa unalalamika tu kwa sababu chai yako ilikuwa ni chai ya rangi alafu na kitumbua. Yaani unatakiwa umappreciate Mungu, chai ya rangi na kitumbua. Unazungumza chai ya rangi na kitumbua, mtu mwingine anakuambia chai ya rangi ni kitu ambacho ni very expensive. Unaona? Hakigusiki kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba cha kusikitisha ni kwamba kuna watu ambao wanapokuwa katika hayo mazingira na hizo changamoto huwa wanajikuta wanalazimika kufanya maamuzi ya kijinga na yanawapelekea kama mtu ambaye ameingia kwenye shimo anazidi kuzama. Unaona? Yaani unaingia kwenye shimo. Unajua ukidumbukia kwenye shimo wanasema, wanakushauri ukidumbukia kwenye shimo usichukue jembe ukaanza kuchimba, kwa sababu unakokuwa unakwenda unazidi kwenda chini zaidi. Unaelewa? Yaani ukidumbukia kwenye shimo usiendelee kuchimba. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanalazimika kufanya maamuzi mengine majinga ambao baadaye wanakuwa wanajutia kwa muda mrefu sana bila sababu. Lakini nataka ufahamu kitu kimoja, mtu wa Mungu. Asubuhi au mchana huu, nipe masikio niweze kuzungumza kitu ambacho kitakusaidia. Kitakusaidia kwa sababu sisi tulioamua kuweka maisha yetu kwa Yesu Kristo, tujapo experience mazingira kama hayo, tunayo solution, tunao ufumbuzi. Sisi sio miongoni mwa watu wasio na matumaini. Haijalishi experience ambayo umekwenda through au ambao ndio uko, kwa sababu watu wengine wanasema hivi, mchungaji useme kwamba nimeenda through, bado ndio kwanza nimeingia katika maisha. Wote sisi hatuko exempted na changamoto, wote tuna changamoto, hamna hata mmoja ambaye yuko exempted. Wote sisi tunatofautiana tu namna tunazokabili hizi changamoto, ndio tunatofautiana kutokana na uelewa. Wote sisi, kuna wengine kwenye changamoto ndio kwanza wameingia, kuna wengine wametoka asubuhi ndio amechomoka kutoka, yani amepata exit, ametoka. Kuna mwingine ameingia na kuna mwingine ndio kwenye foleni. Wote sisi tuko subject ku experience challenges katika maisha, lakini kinachotutofautisha ni wakati unakutana hizo changamoto una uelewa gani?
Una ufahamu gani? Hiyo ndio tofauti. Na ule uelewa ndio unaweza kutegemea utadumu katika mazingira kwa muda gani, au pamoja na kwamba utakuwa katika mazingira bado hayatakuathiri in a negative way. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika changamoto, kwa mfano kuna watu, unajua kuna mtu mwingine vidudu vya malaria anavyo hapa alivyo napo, anavyo, lakini mwili wake ile immune system yake ina nguvu kiasi kwamba yani vipo na havifanyi kazi, yani hajafikia kiwango cha kufikiria asikie yuko weak. Unaona? Lakini mwingine ukimhamishia vivyo vidudu sasa hivi mnaenda kumwekea na drip na tabani, yuko kitandani, yuko hoi. Kwa sababu tunatofautiana capacity, tunatofautiana uwezo, tunatofautiana hata level ya nani, energy level na mambo kama hayo. Hata katika masuala ya kiroho tunatofautiana kwa sababu ya uelewa, ufahamu na uwezo wa kuapply ule uelewa katika maisha yako. Si kana kwamba Mungu ana upendeleo kwamba kuna wengine wanauelewa zaidi ya mwingine, ni kwamba wote tuna equal access na knowledge, lakini njaa binafsi ndio zinatofautisha namna ya kuaccess na hizo knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo kama nilivyosema, nipe sikio, Mungu aweze kusema na wewe. Twende katika kitabu cha Wakorinto sura ile, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza. Wakorinto wa pili sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 19 na wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 na 20. Maandiko yanasema hivi: maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Ahadi zote za Mungu katika Kristo Yesu zimezungumzwa kwamba ni ndio. Maana yake Mungu aliyoahidi zote, ahadi zake zote katika Kristo Yesu zina uwezo wa kuwa fulfilled ndani ya maisha ya mtu. Na sisi tunafahamu ya kwamba hakuna Ukristo nje ya Kristo. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo sisi tulio ndani ya Kristo, maana yake ndio watu ambao Mungu ameassign promises zake ziwe fulfilled katika Kristo kupitia maisha yetu, yaani kupitia Kristo katika maisha yetu. Kwa hiyo kila mmoja wetu aliyemwamini Yesu Kristo anayo right ya kuexperience utimilifu wa ahadi za Mungu katika maisha yake. Na Mungu amesema hata tuache wala hatatupungukie. Na Mungu amesema atatusaidia, atatutia nguvu, atatushika kwa mkono wa kuume wake. Anasema hata kila silaha itakayoinuka kinyume chako, anasema haitofanikiwa. Si promises za Mungu zote katika Kristo Yesu ni ndio. Na amesema iwe hivyo, amin. Na anasema kwa nini? Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Maana yake fulfillment the promise katika maisha yetu zinampatia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10, na kutengenezea mazingira uweze kuona ya kwamba wewe pamoja na changamoto ulizonazo, kwanza uhitaji kufanya maamuzi ya kijinga na uhitaji kufanya maamuzi ambayo yatakukosti. Unatakiwa ujifunze neno la Mungu, uzifahamu ahadi za Mungu, ujue namna ya kuziapply katika mazingira yako, ili ya kwamba uweze kuexperience ushindi katika maisha yako bila kujali aina ya changamoto unakutana nayo. Sura ya 10 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Kawaida ya nani? Kawaida ya nani? Anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Majaribu yote tunakutana nao katika maisha yetu, kwa taarifa yako, kama unalo jaribu hapa ambalo uko nalo sasa hivi, kwa taarifa yako hiyo ni size yako kabisa. Unaona? Na Mungu ametengeneza provision ya kufanya wewe uweze kustahimili.
Lakini sasa hapa in between unatakiwa uwe na taarifa zikusaidie ili uweze kujua jinsi ya kuweza kunavigate katika hayo mazingira na kuweza kupata result ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida. Sema kawaida. Yaani hiyo changamoto yako ni kawaida, ni level ya kawaida. Wakati tuna experience hizi changamoto huoni ule kawaida. Na saa nyingine unaanza kufeel, unajisikia upweke kwa sababu huoni kana kama kuna mtu mwingine anakwenda through the same thing. Unaona? Unaona kana kwamba umekuwa isolated, umetengwa kwenye kona mahali fulani, ama umepigwa afu umebanwa kwenye kona mahali pale. Ni kwa sababu mara nyingi watu tuliookoka tunapopata fursa ya kusikiliza neno la Mungu, akili zetu huwa hazijui kuconcentrate. Kwa sababu msaada wa Mungu siku zote uko katika vile anavyosema. Mungu anapokupa fursa ya kusikia neno lake ni kwamba amenyoosha mkono kukusaidia. Ukijua jinsi ya kupay attention juu ya maelekezo ambayo Mungu anazungumza, yatafanyika kuwa silaha ya kukupatia ushindi wakati wa changamoto. Tatizo tulionao katika maisha haya ni kwamba watu wametengeneza mambo ambayo wameyapatia kipaumbele na kuna mambo ambayo hayana kipaumbele. Alafu wanategemea kuwa na mtu fulani awafanyie homework. Na ndio maana kuna watu anafika sehemu anaajiri intercessor wake, yani muombezi anayekuwa anamuombea. Unaona? Hajamwajiri kwa upatano, lakini anamtumia sadaka, baba niombee. Unaona? Niombee. Unaona? Wewe sio mwana wa kambo. Na si kana kwamba huyo unamwambia kuombee, yani yeye ndio yani ana kibali kuliko wewe. Asilimia kubwa ni kwa sababu hatujajua jinsi ya kuweza kumaximize mahusiano tulionao na Kristo sisi binafsi kama mtu mmoja mmoja. Hakuna mtu aliyeokoka aliyezaliwa mara pili ambaye hana nguvu ya Mungu. Hayupo. Ila wapo watu waliozaliwa mara pili wasiojua kama wana nguvu za Mungu. Umeona hiyo tofauti? Wangapi wamenielewa ninachozungumza? Hakuna aliyeokoka ambaye hana nguvu za Mungu. Ila wapo waliookoka wasiojua kwamba wana nguvu za Mungu. Kwa sababu kuwa na nguvu za Mungu ni jambo moja, lakini kujua namna ya kuzi access hizo nguvu za Mungu ni jambo lingine tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye ameunganishiwa umeme na TANESCO ndani ya nyumba alafu akaweka luku akailipia ambaye hana umeme. Ila huyu mtu unaweza kumpeleka kwenye hiyo nyumba akalala giza kwa sababu hajui mahali pa kuwasha switch. Watu wengi waliozaliwa mara ya pili wanaishi way below ya haki zao na fursa zao katika Kristo, chini kabisa. Na bahati mbaya sisi tunaowahudumia watu mara nyingi tunafurahia kuwaona wako chini, kwa sababu kila tukiona wakiwa chini wenyewe wanaendelea kutuadmire sisi. Unaona? Tunafurahia watu wakituadmire. Tunapenda yani uniadmire. Unaona? Yani akija mtumishi unamwadmire, unasema haleluya, asante sasa Yesu. Yani ndio amekuja. Unaona? Lakini ungekuwa unampa aina hiyo hiyo ya attention Kristo uliyemwamini, ungejikuta kwamba una uwezo ku access na kuweza kusolve issue zako nyingi peke yako. Na ukishaanza kuwa na uwezo wa kusolve issues zako binafsi peke yako, automatically you become a minister. Unaona? Unaanza kuwa msaada kwa watu wengine. Unaona? Unaanza kuwa msaada kwa watu wengine. Tunaishi katika siku tumefikiri ya kwamba mfumo wa kanisa, yani kusanyiko la watu kama hivi, yani liko hivi, kuna ambao ndio watumishi, kuna ambao ndio washirika. Na wale washirika kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wao labda wanatoa sadaka, wanakuja katika Jumapili, Wanaabudu, tunawaombea, tunawafanyia mambo kama hayo, alafu wenyewe sisi yani, alafu yani, watu wanadhania lengo hasa la kuwa na ibada kama hizi, lengo lake ni kutaka kuibua vitu vilivyo ndani yako, ili hivi vitu vilivyo ndani yako vianze uweze kufahamu, kisha wewe uanze kuwa msaada kwa ajili ya watu wengine. Hiyo ndio lengo lake. Ndio maana maandiko yanasema akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu. Akasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma ifanyike. Kazi ya huduma inafanywa na watakatifu ambao wameelimishwa, wakahekimishwa, wakasaidiwa, vikaibuliwa vipawa, wakaanza kufanya kazi ya huduma. Hiyo ndio lengo lake. Na sio kuwa tuna kusanyiko ambalo mpaka Yesu anarudi, wao kazi yao wakija pale anasikiza nyimbo, anajua, kwa sababu kuna watu wameshajua ile order of service, wameshafahamu kwamba sisi tu hapa Word Alive wakija pale nani watapanda hapa Doxas, watatufungua kwa maombi, tutaombaomba kidogo, tukishamaliza kuomba wataanza kuimba na sisi tutaimba pamoja nao, tutaabudu abudu pamoja kama kawaida, alafu baadaye yani kuna vitu ambavyo tumevikalili, lakini kimsingi silo lengo mama kwa sababu ya maisha ya muumini. Na matokeo yake tunazalisha watu wengi sana, wengi sana tegemezi. Unashangaa huyu mtu alichonacho tu ni umri wa kuokoka. Kwa maana anasema, unaambia uliokoka lini? Anasema kwa kweli sikumbuki, ni wakati ambapo kijijini kwetu walikujaga kuwasha mwenge, naona wakati wanawasha mwenge, na nafikiri ilikuwa ni miaka ya 80 na kitu, naona ndio nikakata shauri nikaokoka. Alichonacho ni umri mkubwa katika siku za kuokoka, lakini maisha yake hayako fruitful. Kwa nini? Kwa sababu hajajitambua, hafahamu alichokiamini, haelewi kabisa. Ni kwamba Mungu anajua alipokuita, amekuita ili ya kwamba aweze kukuempower uweze kufanyika kuwa chombo kimfaacho kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakuna jaribu ambalo linalokupata wewe ambalo sio saizi yako. Ni wakati tu ufahamu unakuwa umekuwa umeingiwa dosari. Ndio maana mara nyingi tunakuwa na focus ya changamoto zaidi kuliko promise za Mungu. Unaona? Na ukianza kuingia kwenye zile changamoto, kinachoonekana ni ile shida kuliko Mungu alivyosema. Lakini ukianza kuona vile Mungu alivyosema kuliko shida, maana yake ile shida inaanza kupoteza mamlaka na nguvu ya kukuhold wewe chini. Unaona? Kwa sababu ya uelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika kitabu cha Kutoka, wote tunafahamu kitabu cha Kutoka na kinaitwa Kutoka kwa sababu ndio wana wa Israeli walianza kutoka kwenda katika nchi ya ahadi, ni katika kitabu cha Kutoka. Na kitabu cha Kutoka tunafahamu ya kwamba kuna nyakati Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua nani? Asiyemjua Yusufu. Na huyo Farao asiyemjua Yusufu akaanza kuwashughulikia wana wa Israeli. Tunafahamu story, si ndio? Akaanza kuwashughulikia wana wa Israeli, kwa akatengeneza, akasema waliangalia akaona jamaa wanazaana, wanaongezeka haraka haraka. Akasema hao jamaa na inaonekana jamaa walikuwa wana nguvu, wana afya, unaona? Kwa hiyo akajua hao jamaa wakiongezeka wakiwa wengi hao lazima tutawale sisi. Kwa njia nzuri ni tuwatende hila. Wakatengeneza mikakati maalum ya kuwa suppress, ku make sure kwamba yani kwanza wana terrify, yani unafanywa wewe mpaka una akili yako unakuwa ni mtumwa. Wanahakikisha kila siku yani wewe unalala kwa mapenzi yao na unaamka kwa kutaka kwao. Yani wao ndio wanaamua utalala masaa mangapi na utaamka saa ngapi, na wewe huwezi kusema umechoka. Unajua unapokuwa mtumwa, mtumwa hupumziki mpaka anaye bwana wako ndio anasema pumzika. Unaona? Yaani wewe kipimo chako cha kuchoka akionyesha sasa unatakiwa upumzike kwa sababu wewe ni mtumwa. Na wewe uchagui kazi, unapokea assignment tu. Unaona? Huwezi kusema unajua mimi sina nguvu sana, sema hamna. Yaani hakuna kitu kama hicho. Wewe unafanya maelekezo. Ndio maana wewe ni mtumwa, yule anakuwa ni bwana. Kwa hiyo wana wa Israeli walipitia katika mazingira magumu sana. Na yale mazingira yalitengenezwa kwa kusudi la kumake sure kwamba wanapunguzwa, alafu pia wanaobaki lazima wawe ni watu ambao wamejawa na hofu na wanatawaliwa. Unaona? Kwa hiyo walioendesha hiyo mazingira ikawa ni mazingira fulani kandamizi ya kumake sure kwamba hawatoboi.
Wakawekewa mazingira ambayo ni magumu sana. Ukija ukasoma ile sura ya 5, unaweza kusoma mwenyewe kuanzia mwanzo, lakini sura ya 5 ni zile nyakati ambazo sasa kina Musa na Aruni wamekazana kwenda kumconvince Farao kwamba waachie wana wa Israeli waende jangwani wakamfanyie Mungu ibada. Farao akasema, astaghfirullah, nyinyi wapumbavu kabisa, mmekuwa wavivu, hamtaki kufanya kazi na mnatuletea mambo haya, hizo ni hadithi za uongo. Farao akasema ni uongo. Akasema jamani, naona umekuwa na muda mwingi sana hao, ndio maana sasa wanataka na kutoka kwa, sio wakafanya mambo ya ibada. Unaona? Akasema, akamwambia wale wanyampara, hebu hakikisheni hawana chance. Yaani wanasikia wana energy mpaka kutaka kufanya kitu kingine tofauti na mambo na watuma. Kwa hiyo akaagiza yani zile kazi tena, walikuwa kuna tabia walikuwa wanakusanyiwa majani afu wanaenda kufyatua matofali na yani wanakusanyiwa majani, kwa hiyo inakuwa kazi ya majani imefanyika, wanashughulikiwa tu masuala ya matofali. This time akasema hata majani msiwakusanyie, wakusanye wao, alafu wafanye na matofali, alafu na kipimo kiwe kile kile. Wana wa Israeli wakapita katika mapito magumu sana. Changamoto ikawa kubwa sana. Hali ikawa ni tete katika maisha yao na matumaini ya kuishi yakawa yameondoka kwa sababu ule mzigo kwa mkubwa. Alafu kwa sababu walipokuwa hawezi kufikia lile lengo walioambiwa, wakawa wanapigwa viboko. Sasa fikiria, wakati ambapo walikuwa wanaletewa majani, kazi ilikuwa ngumu. Tayari ilikuwa ni hali sio nzuri. Wakaondolewa ile hali ya kuletewa majani. Angalia hapo, maana yake hali baada ya kutoka katika unafuu ikaongezeka kuwa mbaya zaidi, ikawa ngumu zaidi. Alafu wanatakiwa wafikishe lengo lile lile ambalo walikuwa wanalifanya wakati ambao walikuwa wanasaidiwa kuleta majani. This time majani wakatafute na idadi ya matofali yale yale na kiwango kile kile. Walipokuwa na shindo wanapigwa viboko. Wakajaribu kwenda kwa nani, kwa Farao wale, wakasema bwana, mbona tunafanyiwa hivi? Angalia sisi tunajitahidi kufanya, lakini Farao akasema I see, kumbe nyinyi hamnielewi. Wakadabo matatizo nani ya maelekezo. Hali ikawa ngumu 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 zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukija katika kitabu cha hicho cha Kutoka sura ya 6, hapo unakutana kitu kimoja ambacho Mungu sasa anasimama. Sikiliza maandiko yanavyosema, sura ya 6 mstari wa kwanza. Inasema hivi: Bwana akamwambia nani? Akamwambia nani? Akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Akasema sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruksa kwenda zao. Maana yake Mungu atafanya nini? Atafanya tendo ambalo litamshinikiza Farao kuruhusu. Na tena Mungu ataongeza tena temperature mpaka itafika, yani kama ile sema hivi, ondokeni jamani, fanyeni haraka, ondoke, yani watawafukuza. Wataona kama sasa hii imeshakuwa nini? Imeshakuwa mkosi. Sikia maandiko yanasema, maana kwa mkono hodari atawapa ruksa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Maana yake Mungu atafanya kitu ambacho wale hawatakuwa na hamu tena ya kuendelea kwa hold. Mstari wa pili nasema, kisha Mungu akasema, sema akasema, kwa sababu hapo ndio kwenye siri. Unaona, Mungu akisema ndio hapo unatakiwa upay attention. Anytime Mungu akisema ujue hiyo, wanasemaga wanasikia imeisha hiyo. Wangapi wanaelewa nikisema hivyo? Okay, nyinyi msioelewa wote mtauliza swali na maana gani hiyo? Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova. Ngoja tusome mstari alafu tutarudi hapa tuje kupitia uweze kuona ninachotaka kuzungumza na wewe. Mstari wa sura tatu, mstari wa 3. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimethibitisha agano langu nao, la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono uliooshwa na kwa hukumu kubwa, nami nitawatoaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoae mtoke nchi ya mzigo ya Misri, nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape. Narudia. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Nitawapa iwe urithi kwenu, urithi wenu. Mimi ni Yehova. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo, kwa ajili ya utumwa gumu. Nisikilize. Hao watu, kumbuka ni Mungu aliyesema na Musa na akamtuma aende na akamchukua ndugu yake Aaron waende mbele ya Farao wakaelezee. Sasa Musa alikuwa na kigumizi. Na Musa alijua kwamba hii jukumu akienda peke yake pale, nani Farao atachoka kusikiliza. Kwa hiyo kabla hajasikiliza sentence zote mpaka mwisho atachukua majukumu, kwa sababu huwezi kushow up kwa mfalme alafu maneno yako hayaeleweki. Unaona? Na unajua neno la mfalme ni nini? Akisema na kichwa chake kiwe kwenye sahani, yani hakuna kikao kitachokaa kujadili tofauti hapo. Kwa hiyo Musa alikuwa anafahamu. Musa kalelewa katika familia ya Farao. Anajua mamlaka alionao Farao. Alipopewa jukumu alikataa mara kwanza. Akasema mimi siwezi, sababu siwezi kuzungumza. Mungu akampa jukumu Aaron. Aaron ndo akawa sasa kama yeye ndo kama yani kama nabii, na Musa akawa kama Mungu. Maana Aaron nani Musa anamwambia Aaron, afu Aaron anazungumza kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walivyoapia mbele ya Farao wakatoa hayo maelezo, mara ya kwanza wakapuuzwa, mara ya pili wakapuuzwa. Ilikuwa umeenda mara kadhaa. Na baadaye akaona kwamba hao jamaa wamejipanga kutaka kutuondolea watu wetu. Nafikiri ndo Farao aliyekuwa mji Yusufu akaamua kutengeneza mazingira magumu kwa wana wa Israeli. Hizo hatua zote zilizokwenda sasa, wakati huo sasa wamepanic, hali imekuwa ni ngumu, ndipo Mungu anazungumza na Musa, anamwambia sasa ni wakati wangu wa kuonyesha show. Unaona? Anataka kuonyesha sasa kile ambacho hawa watu hawanijui. Anakuja anasema kwamba sikiliza, kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo nilijulisha kama ni Mungu mwenye enzi, Mungu mwenyezi. Nilikuwa sijasema yote. This time nataka ujue kwamba mimi ni Yehova. Sasa unatakiwa ufahamu hili neno Yehova, kwa sababu tunaimbaga tu Yehova, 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 mara nyingi hatufahamu. Lakini neno Yehova, hili neno Yehova kwanza, yani huwa linabeba hizi tafasiri mbili, kwamba ni Mungu anayejifunua, lakini pia ni Mungu anayekuwa kwako kama ambavyo utaweza kuamini. Unaona? Kwa sababu Mungu hakuna ambacho hawezi kufanya. Na kwamba Mungu ana uwezo wote, ana nguvu zote. Ndiye aliumba mbingu na nchi na dunia. Mikononi mwake kuna nguvu. Hakuna ambalo hawezi. Na ndio maana Yesu alikuja akasema tu kwamba hivi, akasema kwa nani, malaika akasema kwa Mungu hakuna lisiwezekana. Nakumbuka eh? Nakumbuka? Malaika anamwambia Mariamu kwamba kwa Mungu hakuna lisiwezekana. Yesu akaja akasema ukiamini yote yanawezekana. Unaona? Ni kwa sababu huyu Mungu, hata ukisoma katika ile nafikiri ni 15, Yohana 15 mstari wa 7, ambayo inasema ukikaa ndani yangu na neno langu ikaa ndani yangu, ombeni lolote. Wangapi wanafahamu? Ile neno lolote sio tu yani ya kawaida, yani ile neno lolote imewekwa kwamba hivi hata in case ukaleta hitaji ambalo sijawahi kuliumba, simply kwa sababu ume mention na litengeneza. Unaona? Kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukamwomba Mungu akawa akasema I see da hapa anza kuna kitu basi kwa kweli umeleta kitu ambacho hata sisi hatujui. Kwa Mungu hana kitu kama hicho. Ndio maana ana sura inaitwa Yehova. Na ndio maana kama unafahamu katika jina na Yehova, ndio maana inaitwa Yehova Nisi, Yehova Tsidkenu, Yehova Shama, yani kila utakachoweza kuamini Mungu anaweza kuwa kwako. Unaona? Anasema sasa mimi nitajifunua kwenu kwa sababu kwa Ibrahim naliwaambia tu kwamba mimi ni mwenye enzi, na Ibrahim mwenyewe alijua kama amekutana na Mungu mwenye enzi kwa sababu ya mambo ambayo Mungu alitenda. Lakini this time anasema najijulisha sasa kwenu kama nani? Kama Yehova. Haleluya. Kama Yehova. Anasema hivi, nataka uone mstari wa pili. Anasema kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Si unaona ambavyo nani amebehave, nani Farao amebehave. Sasa nataka anasema sasa utaona nitakavyomtenda Farao, utaona. Kwa sababu Farao ile authority aliyokuwa nayo katika ile jamii aliyokuwa nayo alikuwa ni Mungu. Unaona? Katika namna ya utekelezaji wa mambo alikuwa ndio the highest level ya authority. Alikuwa hakuna, huwezi kwenda mahali pepe ukapeleka mashtaka yako yakasikilizwa. Yeye ndio Farao. Kwa hiyo na yeye alikuwa ameshajiona namna hiyo, na alikuwa ameshatumikisha wana wa Israeli kwa muda wa kutosha kiasi kwamba alikuwa anaona katika level ya chini sana. This time Mungu anataka ku show off. Anasema mimi ni Yehova, nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. But this time nataka kujiintroduce. Anasema tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, kwa sababu Mungu aliwa promise na alikuwa ametoa hii ahadi miaka mingi nyuma. Wakati Ibrahim anakuja katika nchi akasema kizazi hiki, kizazi chako nitawapa nchi. Mungu alipromise. Alafu ndo akaenda miaka ikapitiliza, ndo ikaenda mpaka ikafika sehemu akaanza kunyanyaswa, kuteswa katika. Sasa Mungu anataka kuthibitisha kwamba neno lake linasimama. Na nataka uone baada ya kujitambulisha kama yeye ndio Yehova, anakuja anasema sasa katika mstari wa 5 anasema hivi, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami na nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli mimi ni Yehova. Amesisitiza, akarudia tena na tena na tena na tena na tena, akijifunua kwamba yeye ni Mungu ambaye kwako anaweza kuwa vyovyote unavyoweza kuamini. Vyovyote unaweza kuamini. Yaani kama ukiamini, Yesu akasema kama ukiamini yote yanawezekana. Kwa nini? Kwa sababu una deal na Yehova. Una deal na Yehova. Anakuja mstari wa 6 anasema basi waambie wana wa Israeli mimi ni Yehova. Alafu anakuja kusema nami. Angalia ukizisoma hizi kuna kama nami 5 hivi. Zote Mungu amejikomiti. Anasema nami nitawatoa. Anakuja tena nami nitawaokoa. Anakuja sema nami nitawakomboa. Anakuja mstari wa 7 nami nitawatwaeni. Anakuja mstari wa 8 nami nitawaleta. Mungu anaonyesha commitment aliyo nayo katika kufulfill kile ambacho anakwenda kukifanya. Wakati unapokutana na changamoto, kwa sababu sisi sasa katika Kristo, kumbuka ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo Yesu ni ndio, na katika Kristo Yesu ni amen, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu kupitia sisi. Mungu alipomtoa Yesu Kristo ili afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu, hakuna alichosaza ambacho hana mpango wa kukupa. Unaona? Yaani hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kina thamani na cha muhimu ambacho angependa kuizuia kwako. Kwa sababu alipomtoa Yesu Kristo alitoa the best ambayo mbingu inayo. Na alipomtoa maana yake alimake sure kwamba kwa kumtoa Yesu Kristo, kuanzia sasa kila atakayemwamini Yesu Kristo ana full access na kila ambacho mbingu inaweza kusupply. Ndio maana katika Warumi Paulo anasema yeye asemzuilia mwanawe wa pekee bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia vitu vyote pamoja na yeye? Unaona?
Kwa sababu hakuna kingine ambacho kina thamani kuliko alichotoa. Ndio maana sisi hakuna ambacho Mungu asingependa kutupa. Na Mungu amepromise. Ndio maana tunapokuwa katika changamoto, bila kujali aina ya changamoto upita nayo, tunachotakiwa ni kwamba tuwe na muda mzuri wa kuweza kumeditate juu ya ahadi za Mungu. Na ukiunderstand Mungu alichopromise, unaweza ukaendelea na shughuli zako wakati mambo hayajabadilika, ukijua kwamba itakuwa kama Mungu alivyosema. Haleluya. Sasa hiyo ni mazingira. Ndio maana unaitwa wewe, unatakiwa uitwe disciple. Disciple maana yake wewe ni mwanafunzi. Mwanafunzi maana yake unajielimisha katika mambo ya Mungu. Na ungojei wakati wa kibano ndio sasa unataka kujielimisha. Unajielimisha, na hakuna na nyakati nzuri za kuweza kujipanga kama wakati ambako mambo yako shwari. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo tuna watu wengi sana ambao ni casual Christian. Ni Wakristo fulani ambao yani wao yani hiyo mitazamo itakuharibia, itakupotosha. Wewe maadamu umeyaweka maisha kwa Yesu Kristo, siku ulipoamua kuyaweka maisha kwa Yesu Kristo ni kama ulienda kwenye mstari ukajirejista kuingia jeshini. Yaani uliingia ukaingia jeshini, wakakuingiza wakakurejista, na wewe ni mwanajeshi, unaitwa askari wa Kristo. Na askari, nilifundisha hapa wakati fulani, wanasema mjeshi waga wana attitude, unajua eh? Nifundisha hapa, wangapi walikuwa hapo wakati nafundisha? Ni lazima ufahamu wanajeshi kuna namna, wanajeshi hawezi kuwa nyanyanyanya. Mwanajeshi huwezi kuwa mwanajeshi nyanyanyanya. Unapoingia jeshini, jambo la kwanza unachofanya ni kuondolea uraia, yani ile fikra za kiraia. Wanakuingizia mahali fulani ya ungangali, unakuwa mtu fulani ambaye yani wewe ni all weather. Ikinyesha mvua unaweza kustahimili, likiwaka jua unaweza kustahimili, ikionekana kwamba lunch imeahirishwa mpaka jioni unaweza kustahimili. Yani ni mtu fulani ambaye, ndio maana unapoitwa missionary maana yake ni mtu ambaye unaweza ukachukuliana mazingira ya wao yote. Paulo anavyosema na yaweza yote katika yeye anitie nguvu, ni kwa sababu ni mtu ambaye anajua source ya energy na strength alionao katika Kristo. Na ndio maana pamoja na heshima aliyokuwa nayo Paul, pamoja na elimu aliyokuwa nayo Paul, lakini Paul alipitishwa katika mazingira mbalimbali. Katika hayo mazingira yote akatambua kwamba zile shoka mzoba zake zina uwezo wa kustahimili hali yote ya barabara. Unaona? Na hiyo ndio inatakiwa hiyo hali ya muamini. Na unapokuwa namna hiyo, unaanza kuwa ni chombo kimfaacho Mungu kwa kila kazi iliyo njema. Unaweza kuwa ni mtu ambaye unaweza ukachukuliwa ukatupwa mahali popote katika kijiji chochote ambacho haijawahi kusikia injili hata siku moja, na ghafla kanisa likaanza. Kwa nini? Kwa sababu ukifika wewe manake kanisa limefika. Na ukifika mahali pale, ndugu zangu, nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa umeenda mahali pale wala hujui hata vipawa vyako ulivyo navyo, lakini kama utakuwa na constant fellowship na Mungu, utashangaa kuna mambo yataibuka humu ndani, kwa sababu hivyo vipawa vyote unavyovijua ni vipawa vya Roho Mtakatifu, sio vya mtu. Na hutumika vile vipawa kutokana na demandi na uhitaji uliopo. Huo uhitaji ndio unaolazimisha matumizi ya vipawa. Kwa hiyo mtu ambaye ameelimishwa katika kweli na neno la Mungu, unaweza kwenda mahali kokote ukajikuta kwamba unaanza kufunction kama mtume, unaanza kufunction kama mwalimu, unaanza kufunction kama mchungaji, na unaanza kufunction kama nabii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uhitaji katika jamii. Ni vipawa vya Roho Mtakatifu ndani ya muamini, na kila aliyezaliwa mara ya pili anayo full access na resources ya mbinguni. Kila aliyezaliwa mara ya pili. Unaona? Ni lazima tuondoe hiyo notion ya kudhani kwamba kuna watu fulani muhimu na wa maana. Kama kuna watu wa maana, next time ukijiangalia kwenye kioo ujue wewe ndio wa maana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa ni mwenye thamani machoni pangu. Ndio maandiko yanavyosema. Na kwa sababu hiyo anasema hatukununuliwa kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha wala sio kwa nini, kwa dhahabu, bali kwa nini? Kwa damu yenye thamani. Ilitumika damu kumkomboa kila aliyezaliwa mara pili. Na damu ndio ina represent uthamani wa maisha ya Kristo ambaye alimwaga damu. Kwa hiyo uthamani wako wewe ndio unakufanya, ndio maana hakuna haki mbili, kuna haki moja tu. Tumehesabiwa haki hiyo hiyo moja, tumejazwa Roho Mtakatifu huyo moja, tunapata ubatizo huo moja, imani yetu ni hiyo hiyo moja, na gospel tuliopewa ni hiyo hiyo moja, sio ambayo imebadilika, ndio hiyo hiyo ambayo anasema ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Kwa hiyo unapojitambua namna hiyo, unafahamu ya kwamba Mungu amekutengeneza na unaweza uka access na resources za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye ni Jehova. Yaani nitakuwa kwako kama unavyoweza kuniamini. Vyovyote unavyoweza kuamini Mungu anaweza kawa. Vyovyote unavyoamini. Na ndio maana huwa naambia watu, kwambia hivi, yani Mungu anaweza, watu wa Mungu, hakuna ambacho Mungu hawezi. Wasikudanganye hao nani wasema motivation speakers. No, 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 no. Wana mambo yao wanafundisha mazuri mazuri, lakini hawa understand. Tuna deal na a supernatural nani being. Mungu ni Mungu, sio Mungu wa kawaida. Mungu hajui limitation. Mungu hajui, hakuna kichwa hakuna. Yani fikiria, Yesu alidemonstrate wakati wamemwacha yeye akatembea juu ya maji. Unaona? Wakati amefufuka hakungojea agonge hodi aingie, aliingia tu kwenye ukuta akatokezea ndani. Alipoingia kaburini, Biblia inasema kaburi halikuweza kumshikilia, akainuka. Alisema ninao mamlaka ya kuutoa uhai wangu na pia ninao mamlaka ya kuutoa uhai wangu. Hajui limit Mungu. Hakuna ambacho hawezi. Anaweza akatoa pesa kwenye kinywa cha samaki, anaweza akatoa maji kwenye mwamba, anaweza akatengeneza njia mahali ambako ni jangwani, anaweza akatengeneza bwawa katika nani mjango. Yaani hakuna ambacho Mungu hawezi kufanya. Hakuna ambacho hawezi kufanya. Yesu akasummarize akasema ukiamini yote yanawezekana. Tunazunguka na watu ambao ni hawataki kuamini, afu wanataka tuwe kama wao. Haiwezekani. Yeye hataki kuamini, afu anataka uwe kama yeye. Hata kwa sababu unapotaka kudea kumwamini Mungu anakuambia unataka kupotoka. Huwezi ukapotoka kwa kumwamini Mungu. No, utakuwa mfano wa kuigwa ukimwamini Mungu. Utakuwa mtu ambaye unatafutwa na kila mtu ukimwamini Mungu. Utakuwa ni mtu ambaye watu wanataka kukusikiliza ukimwamini Mungu. Utakuwa ni chombo kimfaacho Mungu kwa kila kazi njema. Haleluya. Yeye ni Jehova. Yeye ni Jehova. Anasema waambie wana wa Israeli. Sasa wana wa Israeli walipopelekewa taarifa, kwa sababu walikuwa katika mazingira hayo kwa muda mrefu. Fikiria, wamekuwa watumwa, wamenyanyasika, wamekuwa so tormented mpaka fikra zao hazina uwezo wa kuweza kusikiliza vizuri. Kwanza, in fact, walivyowafuata mara ya kwanza, wana wa Israeli wakasirikia Musa na Haruni. Wakamwambia nyinyi ndio mmesababisha mimi mmeweka sumu kwa Farao. Kulikuwa na nafuu fulani, sasa hizi mmetufanya ndio tumesikia vibaya kabisa, hata hataki kutuambia chochote. Unaona? Hawataki kuwasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu walienda kwa Farao kwenda kuomba awaachie. Farao akadouble kazi zao. Waliposisitiza akadouble tena, wakaanza kupigwa na pigwa viboko. Alafu sasa anakuja anawaambia wanazee, kaeni kimya msikize. Yaani hata hamu ya kuwasikiliza walikuwa hawana. Mara nyingi tunawaambia watu maneno ya Mungu, hamu ya kusikiliza hauna. Na hasa kwa sababu ya negative experience ambazo watu wanakwenda through. Nimekutana na wababaishaji wa kutosha, wajanja wengi, mpaka ujue wa kumsikiza nani. Unajua tusipokaa vizuri hapa kanisani, muda sio mrefu kanisa tutakuwa tunaingia na helmet. Unaona? Yaani watu wanaingia na helmet, wamevaa helmet kwa sababu hajui atapigwa na rungu gani kichwani. Unaona? Kwa sababu anakaa kwa tahadhari, wewe ushaona siku hizi, yani siku hizi, yani mtu ameingia kanisani lakini mchungaji anakaa kwa tahadhari kwa mchungaji, hajui mchungaji atatokea kona gani. Shetani ametengeneza mazingira, amepotosha kuwafanya kwamba wewe usiweze kuamini zile huduma tano, usiweze kuamini. Ndio alichofanya adui. Kwa sababu huna uhakika kama anachotaka kukwambia kitakusaidia au kitakuingiza nani kwenye chaka. Unaona? Kwa hiyo imewafanya watu wasiweze kupay attention, na ni mikakati ya adui, ni hila za adui, ni malengo mabaya ya adui. Kwa sababu Mungu ametengeneza mfumo kiasi kwamba watu wanatakiwa wasikilize kupitia hizi huduma tano. Huduma tano zimewekwa kwa sababu ya kuwakamilisha watakatifu, ili watakatifu waweze kutekeleza majukumu ya huduma. Sasa anachofanya ni kuondoa, ni kutarnish image za watu ili wasiaminike, na wasipoaminika maana yake sasa ukose mahali pa kusikia. Lengo ni kukata ile line of communication. Nishafundisha mahali hapa. Vitani wakitaka kushinda team wanakata ile line ya communication. Line ya communication, mnashindwa kuwasiliana. Mkishindwa kuwasiliana, message inakuwa so clear, na message ikiwa so clear, watu wanashindwa kuunderstand jinsi ya kuweza ku apply katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna disconnection. Bwana Yesu asifiwe. Musa anakuja anasema, mstari wa 9, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza. Hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Walikuwa wamesafa, wame experience negative experience kwa muda mrefu, mpaka sasa wanaona naona. Kwa hiyo kile ukizungumza nadhani unataka kumtrick. Kile ukiwaambia nadhani unataka kumuingiza, labda unataka kumtake advantage. Watu wamekutana bad negative experience kutoka madhabahuni. Wamehudumiwa vibaya na watu mbalimbali. Imefika sehemu mtu anatia mashaka, hana uhakika unachotaka kuzungumza kama kina nia njema ya kumsaidia au kuna mpango fulani. Kwa hiyo mtu anakaa kwa tahadhari. Ilikuwa hapo miaka fulani, ilikuwa mtu umesikia kumbariki mtu, unachukua nguo, unasema bwana mtu wa Mungu, nguo ichukue. Ukimpa nguo, umempa suti kwa nia nzuri, yeye anaichukua anaenda kuikomboa. Fikiria. Aenda kuifanyia ukombozi, maana hajui hii nguo hii ina nia gani. Hebu imagine. Na ni ndugu katika Kristo. Kama sio hila ni nini? Imefika sehemu watu wakikaa hata kwenye nani, kwenye harusi, mnakaa hivyo, mtu akikaa amekaa hivi, akinywa maji akibakiza hayanywi tena. Maana nano wakikaa wapendwa watu tunaimbaga nao nyimbo tu, lakini sina uhakika wataka nini mle ndani. Hebu fikiria. Adui alichotengeneza, amecreate enmity. Amegonganisha ndugu kwa ndugu na kuwafanya watu wasiweze kujua. Biblia inasema, anasema pale, anasema kama ni vizuri kama nini ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Wakikaa pamoja kwa umoja. Alafu anasema katika huko nani kwenye nani Kumbukumbu anasema hapo ndipo Mungu amecommand blessing. Unaona? Ameamuru baraka. Lakini kwa sababu adui alichofanya ame tarnish image ya imani ya Kikristo na ku create fear na misunderstanding, inawafanya watu wasiweze kusikiliza wakati Mungu akisema. Na wewe na mimi hatuna namna nyingine yote ya kuweza kutoboa isipokuwa kwa neno la Bwana. Na Mungu na adui anajua akikata akakufanya usiweze kusikia au ukatilia mashaka, maana yake huna mahali pa kusimamia. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema neno lake ni taa kwa ajili ya miguu yetu na ni mwanga kwa ajili ya njia. Maana yake alichofanya amekuondolea mahali pa kukanyaga unapotembea, na kama ameondoa mahali pa kukanyaga, maana yake huna kile utapokanyaga, maana yake lazima pasinki. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu ni kwa neno la Mungu ndio tunaweza kuwa sustained. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao watu walikaa katika kibano kwa muda mrefu. Yaani zile negative experience ikawafanya waweze hata akisikia neno la Mungu hawataki kusikia tena. Sasa nataka ufahamu kitu kimoja kingine ambacho ninapotaka karibia kumaliza. Kumbuka kwamba ukombozi wa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya utumwa ya Farao ni mfano halisi wa ukombozi wetu sisi tuliokombolewa kutoka katika nani, katika shetani, mikono ya shetani. Ni mfano halisi kabisa, kwa sababu Misri inafananishwa na nani, na watu yani wanapokuwa duniani, yani ambao haujamjua Mungu. Alafu Farao anafananishwa na shetani. Unaona? Musa anafananishwa na Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kanani ni zile promise za Mungu. Yaani Mungu ametuita tuweze to experience promise. Kanani sio mbinguni. Kanani ni zile fulfillment ya promise za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema, ukisoma katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 inasema hivi, ukisoma 15 14 inasema hivi, kwa sababu muda umekwenda utaandika tusiweze kusita kungoja. Inasema naye alituokoa, unaona? Kwa Kiswahili inasema alituokoa katika nguvu za giza, lakini inatakiwa someke alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Hii inasema yaani masamaha ya dhambi, lakini neno masamaha ya dhambi sio neno msamaha, ni neno Ephesus ambayo ina maana ondoleo la dhambi. Unaona? Maana yake ukisoma kwa usahihi inasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani ondoleo la dhambi. Mtu aliyezaliwa mara pili alichopata sio msamaha wa dhambi, amepata ondoleo la dhambi. Kuna tofauti ya kupata ondoleo la dhambi na kupata msamaha wa dhambi. Sababu msamaha wa dhambi ni jambo unalopata ukikosea, lakini ukishaokolewa ndio unaweza kupata msamaha wa dhambi. Lakini kabla ukiokolewa unachopata ni ondoleo la dhambi, na kwa sababu una ondoleo la dhambi unaweza kuexperience msamaha wa dhambi. Unaelewa ninachozungumza? Unapomwambia mtu yule ambaye hajaokoka, lengo sio kwamba asamehewe dhambi. Hapana. Kwa sababu Yesu alichukua dhambi zake. Lengo ni kwamba aweze kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu unamwambiaje mtu aliyekufa asamehewe dhambi? Mtu aliyekufa anahitaji kufufuliwa awe hai. Sasa ile anapata kitu kinacho ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi ni la kila aliyezaliwa mara ya pili, amepata ondoleo la dhambi. Ikitokea umekosea, unaweza kupata msamaha wa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu tayari imelipiwa. Unaona? Unaelewa ninachozungumza? Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Amen. Kwa hiyo hapa anapozungumzia kwamba yani masamaha dhambi, ana maana yani ondoleo la dhambi. Ukisoma Efeso sura ya 1 mstari wa 7 inasema katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu. Na hapa inasema tena masamaha dhambi, lakini ondoleo la dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Unatakiwa ufahamu kitu kimoja. Hapa anaposema ametuokoa kutoka katika nguvu za giza, nguvu za giza ni uwakilishi wa vile vyote shetani alivyo na yale yote anayoyamiliki. Ndio hizo nguvu za giza. Utendaji wake wote, himaya yake yote, matendo yake yote yamo ndani ya kifungu kinachoitwa nguvu za giza. Ndani ya nguvu za giza kuna ugonjwa, ndani ya nguvu za giza kuna unyanyasaji, kuna mateso, kuna namna mbalimbali za ukandamizaji na namna yani kila aina ya ubaya umo ndani ya kitu kinachoitwa nguvu za giza. Biblia inasema Mungu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kuna namna ambayo unatakiwa ufahamu, wewe hauko katika himaya uliokuwa nayo kabla hujaokoka. Na si kana kwamba shetani anaweza akafanya vyovyote anavyotaka kwa kadiri apendavyo, sio kweli. Mara nyingi shetani ili aweze kufanikisha azma yake, anachotaka ni kwamba anataka utoe ushirikiano, yani wewe mwenyewe uweze, yeye anachokuja, ndio maana anaitwa ni mjaribu, anaitwa ni tempter, ni mjaribu. Anakuja kukushawishi, kukuingizia mawazo ili utoe ushirikiano atimize kusudi lake. Lakini maandiko yanatufundisha kwamba anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Unaona? Kwa hiyo wewe na mimi tunao mamlaka ya kumresist shetani kwa kadiri anavyojitokeza, bila kujali aina ya changamoto anayoleta katika maisha yetu. Maadam kama tumeandaliwa, kama tumefundishwa, kama tuna elimu, hiyo itatusaidia anapokuja kwa hila au kwa namna iwayo yote, whether kupitia mawazo au kupitia mtu au kupitia mazingira, bado unaweza ukadetect hila za shetani na ukazipinga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni hali ya mtu ambaye ni mwana askari. Askari huwezi ukae, nishasema mara nyingi mahali hapa. Huwezi ukawa askari uko mstari wa mbele vitani, umeshika bunduki yako na mabomu na vitu gani hapa unakaa, alafu sasa kwa sababu hujasikia eti unaangalia angalia, mara unawinda ndege, mara unaangalia maembe kwenye mti, hautaishi muda mrefu. Kwa sababu kuna fikra ambazo askari huwa wanakuwaga nazo unapokuwa vitani. Maembe yanakuwa sio muhimu, wala ndege anakuwa sio muhimu, isipokuwa adui ndo anakuwa ndio focus. Bwana Yesu anasema kesheni na kuomba. Neno kukesha sio maana yake ile tunafanyaga mikesha yetu. Hapana, ile mikesha mizuri, lakini anachomaana be on guard, be on the alert. Make sure kwamba umekaa kama mtu ambaye yuko kwenye lindo, anahakikisha nani atatokea pia adui. Na kila akitokeza una react. Na sio unaacha mawazo yanakuja mpaka yana control fikra zako, mpaka yanakuongoza mwisho. No, wazo likija ukiona ukilimila na neno la Mungu unaona hili lina contradict, lazima udili nalo. Ukiliacha likatembea tembea katika fikra zako, eventually utakuwa huwezi kuliresist. Kwa sababu kila mikakati anayotumia adui hutumia kwa namna ya kupenetrate ideas, suggestion na thought. Anaweka humu ndani yako, alafu anakuacha, alafu anakuleta, alafu unaanza kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe ni mtu fulani makini. Likija wazo ambalo ukilimila na neno la Mungu, ukilimesha neno la Mungu, unasema sema sikosi kuzijua hila za shetani. Hizi ni hila. Unashtuka. Na ukiwa na uwezo wa kuwahi kushtuka, utakuwa na kila wakati una experience ushindi katika maisha yako. Lakini ukiwa na uwezo wa kutafakari, unaanza kuanalyze, unasema unajua kuna wale sasa hivi nimeshajua ana hila gani, ngoja nitake nimfuatilie, anataka kuniambia nini, utaingia kwenye mtego. Unaona? Yaani wewe umeshajua anachotaka kufanya, alafu unataka umfuatilie uone ana nia yake hasa ni nini. Ngoja nimeamua nataka nimfuatilie tu nijue. By the time unajua na wewe mwenyewe umekuwa mshiriki wa jambo lile alilofanya. Kwa sababu gani? Adui anatumia hila. Na mara nyingi anapokuja kwa nia kutaka kuangamiza, haji na vitisho. Ina sound so soft, so nice. Yaani iko vizuri. Lakini lengo ni kama mtu ambaye ameficha grenade, bomu la mkono nyuma huku, anangojea uingie tu kwenye 18 zake aweze kuondoka na wewe. Ni lazima uwe ni mtu fulani ambaye kama una macho ya tai, Macho ya ego ambayo unaangalia kitu kutokea mbali, unagundua, unapinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtu wa namna hiyo, utajikuta kwamba ni mtu ambaye unatembea hata unapokuwa katikati ya changamoto, ule uelewa unakufanya ni kama mtu ambaye yuko ndani katikati ya bahari lakini anaboya. Unafahamu eh? Yaani badala ya kuzama una float uko juu juu. Kwa hiyo yale mawimbi yanachofanya sasa ni kupeleka tu kwenye ufuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakusukuma sukuma tu uende ufukoni. Kwa nini? Kwa sababu una kitu ambacho kinakufanya uelee. Lakini ukiwa huna ufahamu, lazima unywe maji, lazima tumbo liwe kubwa. Unaona kwa sababu gani? Lazima ufariki. Umeelewa ninachozungumza? Kwa hiyo ni lazima uwe mtu makini. Lazima uwe mtu fulani makini, usiishi Ukristo fulani wa kijingajinga ambao haujui unachokifanya. Ulipomwamini Yesu Kristo siku hiyo ulijiandikisha kuwa askari. Na ni askari ambaye amekuwa promised kushinda vita. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ijapokuwa tunaishi katika mwili huu, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili huu. Kwa nini? Kwa maana silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu, hata kuangusha ngome, tukiteka nyara kila wazo na kila fikra ziweze kumtii Kristo. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo tuna advantage katika kila jambo ambalo tunakabiliana nalo. Hatulikabili peke yetu, tunakabili pamoja na yeye asiyejua kushindwa. Lakini tunachohitaji ni kujua namna ya kutoa ushirikiano pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya namna hiyo, siku zote utaishi maisha yaliyo chini ya kiwango. Na pia Mungu anataka ufanikiwe katika maisha, lakini hakuna mafanikio by coincidence. Yaani unashangaa tu wewe mwenyewe, hata mimi sielewi nimefanikiwa namna gani. Hakuna kitu kama hicho. Inahitaji knowledge na uwezo wa kuiapply hiyo knowledge katika mazingira ili iweze kuproduce positive result. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliokoka tuache uvivu, tuache uzembe, tuache ujinga, tuwe watu makini, tuwe watu ambao tuko serious na tunasimamia kile tunachokiamini, na pia tunafanya homework wenyewe. Sio unangoja ufanyiwe homework. Tunachofanya mahali hapa sisi ni kustir up moyo wako, umpende Kristo, upende neno la Mungu, utamani kujifunza, uwe na kipindi chako cha kufunga na kuomba na kukesha na kufanya kila. Yaani hivi vitu unavifanya wewe kwa sababu wewe ni muamini, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtu ambaye ni wa ufalme, ni mtu ambaye ni ambassador kwa ajili ya Kristo. Unatakiwa uwe na uwezo wa kusikiliza maelekezo na kuyatekeleza maelekezo katika maisha yako. Haya yanatakiwa niwe maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Hiki ndicho ambacho kitaproduce kusanyiko la watu ambao wanajitambua. Watu wanajitambua. Tunataka ifike sehemu fulani. Yaani ifike sehemu, yani tukifanya, yani ukipandisha mtu yoyote hapa anaweza akahudumia watu wa Mungu. Unaona? Ukipandisha mtu yoyote hapa anaweza akalihudumia kanisa la Mungu na watu wakajua walikutana na Kristo katika kusanyiko lile. Kwa nini? Potentially wote tuna uwezo huo. Wote tuna uwezo huo. Na mara nyingi nikisema na mimi, wale wanaosikia ndio wana step out. Unaona? Kuna wengine wanasikia inasikia huku inatokea huku. Nasikia inatokea huku. Utazeeka bila ku benefit mambo ambayo ni ya kiroho ndani yako. Unaona? Wakati kabisa Mungu anataka akusaidie, funguka. Anza kuyachukua mambo ya Mungu katika umakini wa ziada. Anza kufikiria tofauti. Anza kusema sidhani kama mimi nimeokolewa tu, kazi yangu mimi kupiga piga tu makofi namna makofi ni mazuri na kuruka ni kuzuri na kudensi ni kuzuri, kote ni kuzuri, lakini kuna cha ziada. Na cha ziada ndio kinaacha alama katika uso wa dunia. Hakuna ambaye yeye ndio yani yeye yani kutokea sijui wapi yeye alitengwa peke yake. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Wote tunaweza kutumiwa na Mungu, wote. Lakini develop njaa binafsi. Utaprove kwamba Mungu anakaa ndani yako na kwamba umemwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno Jehova ni jina la kiukombozi. Kama nilivyosema. Nisema lina maana Mungu ajifunuae au nitakuwa kwako kama utakavyo niamini. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndani yake ndio kuna Jehova Jireh, maana yake ni Bwana tuponyaye. Jehova Nisi, anasema Bwana bendera yako, sijui Jehova Jireh, Bwana mpaji. Jehova Shama, Yuko hapa na Jehova na Jehova na Jehova na Jehova na Jehova na Jehova mpaka yani chochote ambacho unaweza kusema yeye, yani he can be to you kwa vile unavyotaka, kwa sababu kama inampa utukufu yeye haoni tatizo, kwa sababu ni ana resources ambazo ni unlimited, ana uwezo ambao hauna kiwango, anaweza akafanya mambo ambayo inasema mambo ambayo yanazidi ya mambo tunayowaza au tunayoomba, kwa kadiri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Ni Mungu mwenye nguvu. Anasema yeye ni Mungu asiyejua na mipaka.